Elfu moja mia ukatoka wapi huyu? Watu wenye rasta wanafuta nini huku? Eh? Haya. 1100 mjomba, na sasa hivi nafika hapo agent, watu wakuone. Ile sisi mambo yetu hatubahatishi. Mambo hayawezi kuwa na trend mtandaoni alafu mimi nikakaa kimya. 1900 sasa hivi. 1950, 1950, 1950, 1900, mnashuka, mnafika 600 mnarudi 400, nitagairi. Nimesema sasa hivi nawagea breaking news. Tutikise mji sasa hivi. 1900, 1989, 1900, 2020. Hey!
2020 wanachukua tena, ndio wanachukua hawa.
2020. Ah, niliwaambia wakiingia live 2020.
Tunachukua sasa.
Sasa Azizi kafuta nini live zali? Azizi, your friend is here. 2000. Sasa jamani, ngoja kidogo kidogo.
Ngoja nipige picha.
Niliwaambia breaking news. Niliwaambia nawagea breaking news. Engineer yuko salama. Hi. Engineer yuko salama. Niliwaambia akifika 2000 nawagea breaking news. Yuko hapa. Hi.
2000 gani?
So watazamaji wa live wamekuja 2000 hao. Wasalimie, waambie tu engineer yuko salama jamani.
Njoo, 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 njoo.
Unawapa breaking news saizi? Bana engineer anataka tuge breaking news.
Haya.
Ehe.
Bana wakala usahau kunionyesha wakala ni kwa Kibu D. Wakala wa Kibu D.
Sijakuelewa.
Niliwaambia watu tukiingia live washaingia 2100 saizi na ngapi?
Hawa watu 2000 wameshafika.
Tunawapa exclusive. Ehe. Unawasha laptop? Ah. Ah. Mtu anasema huyo sio engineer, huyo sasa hivi ni professor.
Haki ya Mungu.
Eh bwana, tumtambulishe leo leo au tusubiri kwanza? Maana mimi nina hamu, watu wanavyohangaika wao, mtu kapotea.
Nikwambie kitu hapa.
Eh?
Kuna jana nilikuwa nimekaa na mtu mmoja akawa ananipa wazo la jinsi gani unaweza kumintroduce mchezaji mpya ambaye mchezaji atakuwa ni kwa ajili ya msimu ujao, sio msimu huu.
Eh. Eh. Msimu ujao eh.
I say it's a brilliant idea.
Eh.
Brilliant.
Wazo lake lilikuwaje?
Wazo lake lilikuwa kuna jengo
Eh.
saba na jengo kubwa, moja katika majengo makubwa hapa mjini.
Eh. Ndio.
Sasa sisi tutachukua jengo opposite yake. Elewa.
Eh.
Halafu kutakuwa kuna ile sign kubwa yenye muonekano wa huyo mchezaji.
Eh. Ndio.
Sisi tutakwenda kukodisha jengo opposite ya hilo jengo. Halafu hilo jengo sasa ambalo tutakuwa tumelikodisha, tuta brand hilo jengo muonekano wa huyo mtu.
Eh. Sura ya huyo mchezaji.
Itakaa pale katika kipindi cha miezi 6.
Eh bwana, tumewapa leo breaking news. Kuna usajili tutatambulisha. Kuna jengo moja lipo mjini maarufu. Sisi Yanga tutakodi jengo la upande wa pili. Alafu jengo la upande